Muungano wa wakulima wa mbegu nchini umepinga vikali mikakati inayoendelezwa na serikali kutaka kupunguza bei ya mbegu kutoka shilingi 110 hadi shilingi 88 kwa kilo. Wengi sasa wanatishia kugura kilimo hicho, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Msikoyo.
Kupitia mwenyekiti wa muungano wa wakulima wa mbegu nchini Anthony Barasa Tulienge, wanasikitishwa na hatua ya serikali kuwayumbisha na kuhangaisha katika kilimo cha mbegu, na kwa sasa wanahofia kukadiria hasara kutokana na kupunguzwa kwa bei ya mbegu hadi shilingi 88 kwa kilo.
Tumepigana miaka na miaka mpaka mwaka jana mbegu ya Kenya hii mbegu ikaongezwa ikakuja 110. Leo imekuwaje? Wanataka kuteremsha mbegu bei.
Ile inputs ambayo tunaweka katika shamba iko juu, na kama itateremshwa hakuna chochote ama faida sisi kama wakulima tunaotegemea kilimo tutapata.
So as seed farmers, we are here to strongly offer our opinion, and we want to clearly say that it will be unacceptable on our end.
Kulingana na wakulima hawa, serikali inapaswa kuwapiga jeki ipasavyo kwenye kilimo hiki ili kuhakikisha kuwa kampuni ya mbegu ya Kenya Seed haishuhudii upungufu wowote wa mbegu.
Kenya Seed I produce mahindi ya kutosha kutoshelesha wakulima wa mbegu, na kufikia kwa hiyo price Kenya Seed ilikuwa inatuongezea kwa sababu ndio tupate nini nguvu ya kupanda hiyo mahindi. Sasa kurudisha chini tena ita discourage wakulima wa hiyo mbegu.
Mbegu imekuwa kidogo. Hata mwaka jana wengi wa wakulima walikosa mbegu na wakapanda mahindi ya store. Kwa hivyo serikali ingekuwa inaangalia juu ya kuongeza bei ili mbegu izalishwe ya kutosha.
Muungano huu sasa unaitaka serikali kuiga mfano wa kampuni zingine za mbegu ambazo zinaendelea kuwashika mkono wakulima wao kwa kuwafaidi na bei bora tofauti na mahangaiko wanayopitia.
The new prices for the commercial seed should stay the same as previously, because when you look at the industry, the other competitors in the industry are offering the same prices. So it doesn't make sense for the government to lower the prices lower than the other people, competitors. It's a matter of demand and supply. So there is no way you can come and reduce the prices while the other competitors have the prices at a certain stake.
Wakulima hawa sasa wanatishia kujitosa katika kilimo kingine iwapo serikali itapuuza kilio chao.
If that's not the case, farmers are going to shift. We're going to shift in. Already some of us are doing seed maize, we are doing sugarcane, and the prices are competitively well.
Sisi tuna alternatives, tunaweza kwenda kwa sugarcane, lakini hatutaki kwenda njia hiyo.
Na kama wanataka kuteremsha mbegu bei, ule mtu anataka kuteremsha, kama ako na shamba lake mwenyewe apande mbegu.
Mike Msikoyo, West TV kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.